Nashukuru kwamba kila ninapokuja nakuta mabadiliko makubwa. Leo tunashuhudia kwamba mradi huu umefika 70%. Ni jambo kubwa, na kwamba mradi utakamilika mwezi wa 11. Naomba ratiba hiyo izingatiwe. Nasema haya kwa sababu juzi Mheshimiwa Rais alikuwepo, alitoa maelekezo juu ya barabara zinazoendelea ambazo nitaendelea kuzifuatilia kuanzia kesho kuhakikisha kwamba zinakamilika kabla ya AFCON. Na hii stendi ni muhimu sana. Kama ambavyo barabara ni muhimu kwa ajili ya AFCON, na stendi pia ni muhimu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tukikamilisha mwezi wa 11 tutahamisha foleni mjini, magari yote yatakuja hapa. Kwa hiyo kukamilika kwa mradi huu kwanza kunaondosha msongamano wa mabasi, wa magari kule mjini, lakini pili itatusaidia sasa kwamba wananchi kuona kwamba barabara zinazojengwa mjini kweli zinapitika vizuri, na hasa tunapoelekea katika AFCON kusiwe na foleni. Kwa hiyo kukamilika kwa mradi huu mapema mwezi wa 11 kama ambavyo mkataba unasema, pia mbali ya kuwa fursa tu za kiuchumi na biashara, lakini pili inaenda kutuondolea msongamano wa mabasi ambao uko huko mjini, na pili maandalizi ya kukamilisha barabara hizi unaendelea vizuri, na zote barabara tunazileta kuja uelekeo huu kwenda AFCON na hii barabara ambayo inaenda mpaka huko kwenda Dodoma. Kwa hiyo niwaombe tu mfanyie kazi. Serikali itaendelea kutimiza majukumu yake ya kuhakikisha kwamba mkandarasi na yeye apati shida na visingizio. Nafuatilia namna ambavyo mkandarasi, uongozi wa jiji ambavyo umeshiriki kikamilifu kuhakikisha hivi vitu vyote ambavyo ameviagiza kwamba vina ubora na wenyewe wamethibitisha. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba maandalizi hayo yanakwenda kutupeleka katika kumalizia huu mradi vizuri.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nafikiri unajionea maendeleo yanayoendelea. Tuko 70% ya utekelezaji wa mradi, ikiwa kwamba mkandarasi ameshaleta sample za vifaa vya kumalizia jengo, kwa mfano kama vyoo, tiles na vitu vingine, rangi, kila kitu ambavyo vimeshapitishwa na consultants. Machuma ya kupaua huko juu tunategemea yanafika mwezi huu wa 8.